Mkosi mbaya umetokea huko katika Mto Nyambera, Kaunti ya Kisii nchini Kenya, baada ya basi la abiria kutumbukia mtoni likiwa limejaa abiria. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Kenya, basi hilo lenye jina maarufu la Guardian Angel lilitumbukia mtoni na kuibua taharuki ya aina yake. Imeelezwa kwamba wakazi wa eneo hilo waliamshwa na vilio baada ya ajali hiyo iliyojiri siku mbili zilizopita baada ya basi hilo kupoteza mwelekeo. Iliarifiwa kuwa dereva wa basi hilo alipoteza mwelekeo wakati alipokuwa akikwepa kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa na mizigo. Inaelezwa kuwa ni abiria 22 ambao walikuwa kwenye basi hilo wakati wa mkasa huo, na ripoti zinasema baadhi yao wana majeraha mabaya. Baada ya ajali hiyo, ilielezwa kuwa majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo anaendelea kupokea matibabu mbalimbali. Kufuatia ajali hiyo, madereva kote nchini humo wametakiwa kuwa makini msimu huo wa kuelekea shamra shamra za Krismasi ili kuepuka ajali za barabarani ambazo huwa ni nyingi. Ripoti ya NTSA ilisema ajali nyingi hutokea kutokana na madereva kuwa chini ya uraibu wa pombe au usingizi. Mimi ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.